Yes.
Mimi naitumia kama fursa, watu wanavyokuja kunishangaa, kunijalia, natumia nafasi hiyo kupiga nao picha, wapige na mimi picha bure, wanatoa pesa.
Yeah. Okay. Okay. Yes, mtazamaji wa Sat Media, tupo ndani ya viwanja vya Sabasaba katika kitu kizuri msimu huu bwana. Huyu jamaa unayemuona hapa sasa hivi amekuwa mtu mkubwa sana, na katika kuthibitisha hilo hapa Sabasaba ndio kivutio pekee ambacho unaweza kusema ukiingia humu unaweza kushawishika kwenda kumsogelea, na ndio maana hata sisi kamera yetu ya Sat Media tumemsogelea. Kwanza kikawaida mtu mnatakiwa mtambuane bwana. Hebu niambie watu bwana, tunakufahamu sana lakini hebu tujalie majina yako. Unajua watu wanaweza kukuona na umekuwa maarufu, lakini hebu yale majina yako kabisa.
Okay. Na mimi naitwa Julius Charles Marwa.
Ndio.
Ndio.
Kwa sasa hivi umekuwa ni mtu ambao unakutana na vizingiti vingi sana vya kufuatwa, kutazamwa. Ili unalipokeaje wewe changamoto hii, unakabiliana nayo vipi kwanza?
Mimi changamoto nakabiliana nayo, kwanza nimeshazoea cha kwanza, alafu cha pili mimi naitumia kama fursa, watu wanavyokuja kunishangaa, kunijalia, natumia nafasi hiyo kupiga nao picha, wapige na mimi picha bure, wanatoa pesa.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni fursa pia kwangu.
Okay. Kwa hiyo ni bonge la fursa.
Ya fursa kwangu.
Baba, umesikia fursa ambayo anakutana, lakini pia kuna kitu ambacho watu tungependa kujua. Umekuwa ukionekana kwenye hizi tunasema content hizi, watu wale content creator wanakutumia, na umekuwa mara nyingi nakuona na yule jamaa wanamuita Mr.
Why pesa kwa dunia.
Handsome, anatumia kichwa yule Handsome wa dunia.
Yeah.
Pengine labda wewe hadi sasa hivi ishakunufaisha kwa kiasi gani? Kama imekunufaisha na kwa kiasi gani?
Kiufupi kwamba mimi nimeanza kutumia mitandao ya kijamii muda mrefu kabla hata haijageuka kuwa fursa, lakini kwa sasa hivi imekuwa fursa kwa maana ya kwamba mitandao ya kijamii imeanza kulipa kwa namna moja au nyingine.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi imeninufaisha kwa vitu vingi muda mrefu. Kwanza kufahamika zaidi, nilikuwa ni maarufu, ile nimepata umaarufu zaidi.
Yeah.
Pili, kujipatia kipato kwa sababu sasa hivi pia napata kipato kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenifanya mimi ninufaike, na pia imenipa fursa nyingine ya kukutana na watu mbalimbali mashuhuri, watu maarufu pia kama ulivyomtaja Wiper, ni kijana mpambanaji anajitafuta.
Yeah.
Tunafanya kazi pamoja. Yeah.
Nje ya hapo kuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo kwenye makazi huko nyumbani tunaporudi?
Yeah, changamoto nyingi, changamoto zipo. Changamoto ya kwanza labda usafiri.
Yes.
Usafiri gari, hakuna gari naweza nikaendesha au kupanda hata daladala. Kwa hiyo inanibidi wakati mwingine ni request gari au nitumie pikipiki kwenye gari, na nikikaa ile siti nairudisha nyuma na ilaza, ndio naweza nikakaa vizuri, lakini sometimes mara moja moja natumia pikipiki mpaka nyumbani.
Okay. Okay. Na vipi upande wa mavazi, pengine una fundi wako maalum ambaye anakushughulikia swala zima la mavazi?
Ya, na designer wangu yeye yuko Sweden, ndio aka designer mavazi yangu ya mangina ni ya Kiafrika ya kitenge. Ya, ila kuhusu nguo zingine jinsi zinatoka nje ya nchi.
Bana, kuna swali moja ambalo wengi tungependa kulijua na mimi nimesema lazima nimuulize bwana. Bwana baby baby, hivi swala la mtoto yani mama mama inakuwaje? Umeshaoa?
Mimi sijaoa, sina mahusiano na sitegemei kuwa na mahusiano.
Ah bwana.
Eh?
Ah bwana.
Yeah.
Kwa hiyo hilo hutarajii kabisa.
Sasa kwanza ni mmoja wa namna ambao nimejitunza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kifupi kama mimi sijawahi kutumika. Nina bikra, bikra bado ipo.
Sealed kabisa.
Siri ndio.
Na usumbufu, upate usumbufu?
Usumbufu upo, lakini kila mtu kwenye maisha ana malengo yake. Mimi na malengo yangu na nimejiwekea status yangu, nimeiweka hivyo kwamba nahitaji kuishi peke yangu.
Bwana, tumalize na kitu kimoja bwana. Sat Media, nataka ni tushare na wewe. Huyu jamaa sasa hivi ni dili sana, lakini atuambie hii imekuwa watu wengi hawapendi kulielezea juu ya swala zima labda la gharama. Hebu tuambie, mtu anapotaka kufanya content, zamani Bongo Movie wakitaka kufanya filamu wanaweka viwango. Labda Hemed Suleiman PhD anasema mimi siwezi kucheza movie bila milioni 2 kwa filamu moja, haijalishi sini ngapi. Wewe ikoje? Kama mtu anataka kukuhitaji kukutumia kwenye content zake, gharama zako zikoje?
Kwanza nategemea huyo mtu ni nani kwenye upande umezungumzia kwenye content. Unajua content ni tofauti na filamu au tamthilia.
Ndio. Lakini si ndo kuna hela?
Ya, pesa zipo, lakini pia kwenye tamthilia, kwenye movie kuna pesa. Mfano mimi mtu akinihitaji kwenye movie, mfano kwenye tamthilia ya Uba.
Yes.
Uba wanalipa vizuri. Uba mimi nilikuwa nalipwa kila siku 300,000.
Bwana.
Wa tamthilia ya Uba kila siku 300,000. Kwa hiyo inategemea nahitajika kwenye huma au kwenye movie. Lakini kwenye upande wa content sisi tunatengeneza content kwa kutegemeana. Mara nyingi hatulipani.
Okay. Okay, wewe unaonekana huku na wewe atakuja kwako.
Mfano Hesabu wa Dunia akinitaka naenda na shuti naye, anapata zake na mimi napata zangu.
Okay. Okay.
Timpusi akinitaka na shuti naye anapata zake na mimi napata zangu.
Okay.
Umeona?
Bwana.